Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yanaweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 21 ya mwaka 2023. Karibu mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo ambayo yanaweza kujiri siku hii ya leo. Kikosi cha wananchi Dar es Salaam Yanga African kimeweza kuondoka jijini Dar es Salaam Tanzania majira ya alfajiri ya hii leo kwenda kule nchini Algeria kwenda kuitupa karata yake ya kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Belouizdad kutoka pale nchini Algeria. Lakini safari hiyo imeweza kufikia pale nchini Uturuki Turkey kwa ajili ya kusubiri ndege nyingine ili mwisho wa siku waianze safari ya kutoka hapo nchini Uturuki mpaka kuelekea kule nchini Algeria. Lakini kipindi kikosi cha wananchi Dar es Salaam Yanga African kikiwa kimebaki hapo hapo nchini Uturuki na huku akiweka kambi ya masaa machache tu, na baada ya hapo wanaianza safari ya kutoka nchini Uturuki na kuelekea kule Algeria. Mjumbe wa kamati ya kurugenzi kutoka klabu ya wananchi Dar es Salaam Yanga African aliweza kutoa thibitisho kwa maana kwamba ya kufika pale nchini Uturuki katika uwanja wa ndege nchini Turkey Uturuki na kuweka kambi pale ya masaa machache. Lakini taarifa ambazo zilizoweza kutufikia kwa kikosi hiko cha wananchi kufika pale nchini Uturuki kwa maana kwamba wameweza kuzuiwa mabegi yao na baadhi ya mizigo kutoka hapo nchini Uturuki. Sababu ambazo zinazopelekea wanasema kwamba mizigo hawana imani na hiyo mizigo. Lakini yametumika masaa takriban ya masaa 4 mpaka masaa 5, Yanga waliweza kubaki uwanja wa ndege wa Uturuki kwa ajili ya kusachiwa mizigo ambayo walioweza kuondoka nayo hapa nchini Tanzania. Mjumbe anasema kwamba tuliweza kukaa hapo katika uwanja wa ndege nchini Uturuki kwa maana kwamba waliweza kutuzuia, na huku madai yao yakieleza kwa maana kwamba hawana imani na mizigo ambayo iliyoweza kubebwa na sisi wananchi. Watu wanaoweza kuwepo katika uwanja wa ndege na baada ya hapo kujiridhisha na huku wakisema kwamba mizigo iko salama na haina tatizo lolote lile, baada ya kuweza kuwaweka watu chini ya masaa 4 mpaka masaa 5. Lakini baada ya maaskari kukagua hii mizigo ya kikosi cha wananchi, nalo pia waliweza kulisogeza ama kulizungumza jambo lingine ama kulizusha jambo lingine ambalo lilikuwa nje kabisa na makubaliano ama nje kabisa na utaratibu kama vile viwanja vya ndege vile vinavyofanywa. Walisema kwamba waliwaamuru wachezaji pamoja na benchi la ufundi waweze kutoa vitu vyote vilivyokuwepo ndani ya mabegi na mwisho wa siku kiingizwe kimoja kimoja katika mabegi hayo. Lakini uongozi wa Yanga waliweza kugoma, na kwa nini muweze kutufanyia hivi ikiwa sisi ni kama raia wengine, sisi ni klabu kutoka nchini Tanzania na mmeweza kusachi, tumetoka kule mpaka huku, tumeweza kutoka salama na hakuna shaka yoyote, na kama mizigo mmeweza kuisachi kwa haraka haraka, lakini iweje hii leo mtuambie mizigo kilichokuwa ndani ya mabegi kiweze kutolewa nje na mwishowe kivirudishwe kidogo kidogo. Uongozi wa Yanga wao waliendelea kugoma na uliibuka mzozo kwelikweli kati ya viongozi wa Dar es Salaam Yanga African pamoja na maaskari hao katika uwanja huo wa ndege nchini Uturuki. Baada ya muda mchache waliweza kuruhusiwa na kuondoka hapo na kusubiri masaa kadhaa ili waweze kupata ndege nyingine na kuianza safari kuelekea kule nchini Algeria, mchezo ambao unaenda kuchezwa Novemba 24 katika uwanja wa Belouizdad kule nchini Algeria, na huku Yanga wakiondoka full squad kwa baadhi ya wachezaji wengine wakiendelea kutumikia mataifa yao, na wachezaji ambao wapo katika mataifa yao wanasema kwamba Baada ya game au baada ya mchezo wa hii leo wachezaji ambao waliokuwepo katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya kumaliza majukumu ya timu ya taifa waweze kupanda ndege na kwenda kuungana na wachezaji wenzao. Lakini kocha mkuu wa kikosi hiko cha wananchi Miguel Gamondi ameeleza kwa maana kwamba muda ni mchache na tumekuwa na ubize kwelikweli kwa kalenda ambayo iliweza kuwekwa hapo. Tunaingia dimbani kucheza na Belouizdad tarehe 24, lakini masaa ambayo muda ambao tuliokuwa nao ni muda ni mchache sana, kutoka Tanzania mpaka kufika Algeria, na imani ya kwamba ni masaa marefu kwelikweli. Tutakaa ndani ya ndege si chini ya masaa 20 na mpaka masaa 22, lakini kwa taratibu tu za ratiba ya mashindano klabu bingwa barani Afrika, hatuna budi, tupo tayari kwenda kupambana, lakini tu wachezaji wanakuja kimakundi makundi, kwa maana kwamba wachezaji wengine wapo katika majukumu mengine ya timu zao za taifa. Yanga wataingia dimbani tarehe 24 mwezi huu wa 11 na kwenda kupapatuana na Belouizdad. Hao ni mabingwa kutoka pale nchini Algeria. Lakini nikukumbushe tu kwa haraka haraka kundi ambalo Yanga yeye anaenda kucheza nalo ama timu ambazo anazoenda kukutana nazo ni pamoja na Belouizdad, Yanga wenyewe Dar es Salaam Yanga African na Medeama nao pia ni miongoni na kundi hilo, lakini pia likiongozwa na kundi hilo ni miamba huyu kutoka pale nchini Misri, Al Ahly, mabingwa Teranga hawa ambao wanaliongoza kundi hilo. Anaanza Al Ahly, Belouizdad pamoja na Dar es Salaam Yanga African, lakini huku mtu wa mwisho ambaye inatazamiwa ni kama kibonde wa hilo kundi ni Medeama kutoka pale nchini Ghana. Kwa hiyo hizo ndio timu ambazo nne zinazoenda kuwakilisha katika globe hilo. Hii ni Ink Media. Kazi yangu ni moja, kukusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi na unaweza ukawa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu na kuweza kuenjoy kile ambacho tunachokifanya kwenye kurasa zetu mbalimbali za Instagram pamoja na YouTube. Kote huko pia tunapatikana. Subscribe pale kwenye maandishi mekundu ili kuweza kupata notification na ili kuweza kupata update mbalimbali na taarifa zingine zinazojiri kutoka mitandao ya kijamii. Lakini bila shaka tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe za kiburudani zaidi. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media. Yanga waweza kuzuiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa airport pale nchini Uturuki na kuweza kuzuiwa mizigo yao na kutokuruhusiwa kuianza safari hiyo ya kutoka hapo nchini Uturuki na kuelekea kule nchini Algeria.